Msingi na kupiga kura. Lipi tumaini lako ulionalo sasa baada ya kushiriki zoezi hili?
Kwa kweli bado sijapita kwenye vituo, nimepita kituo kimoja hapo Mto Pepo, nimeona watu wako wengi sana, na hapa naona watu wengi sana. Ikiwa hali ni hii kila pahala, matumaini yangu ni kwamba wananchi wanamchagua kwa rais wao.
Vipi hali halisi ya upigaji kura katika vituo mbalimbali?
Hapa nilipopiga mimi sio kwa sababu ni mkubwa, kwa hivyo mambo yangu kwenda vizuri, siwezi kuwasemea raia. So pale pale mimi napewa ballot paper, kuna mmoja anaambiwa jina lake halimo pale pale. Kwa hivyo mimi bila shaka, kwa sababu najua ninakuja na mimi ni profile yangu ni kubwa, lazima mambo yamepangwa vizuri kwa mimi. Sasa tatizo kwa watu wengine.
Bali labda utayapokeaje matokeo ya uchaguzi?
Mali matokeo.
Haya, nategemea kabisa. Hii tulikuwa tuliache reserve. Tuliache reserve. Sitaki kulijibu, sitaki kulikomment sasa hivi.
Labda kwa mawakala nalo unalizungumziaje?
Mawakala jana, mawakala wetu wengi walitolewa pengine. Wengi sana. Kwa hivyo wakaachwa watu wa tume wenyewe, polisi na CCM na mawakala marafiki wa CCM. Kwa hivyo walifanya wanavyotaka. Tunakwambia kwamba tu reserve comment zangu jua vipi matokeo.
Ya, nini sasa,
Lakini tunasema vile vile kwamba huu mtindo wa kuwatoa mawakala kwa kisingizio chochote kile si haki, sababu wakala yuko pale kujaribu kulinda haki za chama chake na mgombea wake. Sasa unapomtoa kwa kisingizio chochote kile, maana wengine walikuwa wanauliza tu, kwa nini huyu umempa karatasi ya kura zaidi ya moja anapotoka nje? Sababu kuuliza tu, mtu anamuona anachaniwa karatasi tatu nne, anapewa mtu mmoja, bahasha moja anapewa mtu mmoja, ndani kwa bahasha mpaka sita anapewa mtu, anauliza ambayo toka nje. Sasa uchaguzi gani?
nini wito wako kwa wapiga kura?
Wito wangu ni kama nilivyosema jana nilipozungumza na waandishi wa habari, na waomba sana wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa jumla na hasa Zanzibar wajitokeze kwa wingi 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 sana, asibaki nyumbani, kila mtu aje apige kura.
Maalim, tunakushukuru.
Asanteni. Shukrani.